Tukiadhimisha baada ya sherehe ya kuongoka kwa Mtume Paulo tarehe 25 mwezi wa kwanza, huwa tunaadhimisha sherehe ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, na hivyo kesho yake tu huwa tunasherehekea watakatifu Timotheo na Tito, wanafunzi wa Mtume Paulo. Najua kwamba Paulo mtume yeye hakuchaguliwa hakuwa kati ya wale mitume 12 Yesu ambao aliwachagua, na hivyo Paulo mtume alilelewa katika mazingira. Hatuwezi kuongelea Timotheo na Tito mpaka lazima tumguse Paulo mtume ambao ndio kiini na mwanzilishi au wa wanafunzi wake. Imani na kidogo kwa mtume Paulo tuweze kukumbuka kidogo na kuja kurejea kwa watakatifu hao. Tunajua kwamba Paulo mtume alilelewa katika dini ya Kiyahudi na miaka tu 15 Paulo mtume alikuwa amefuzu kabisa sheria za Kiyahudi, amebobea kabisa, alikuwa chini ya mwalimu Gamalieli.